Anasemaje? Ndio, lakini Rashid Gumbo mtaja penalty. Penalty ya mapema sana. Mwamuzi anasema cheza penalty hiyo, kwenda kupiga Atupele Pierre. Atupele ndani bao la kwanza kwa Kauzu. Atupele ameshaturuka tena, Atupele anaondoka naye, Atupele anaweka ndani kule pale, mpira unakwenda kutoa nje mlinda mlango. Aliuacha ukadunda ule mpira kwenda kuchonga kona ile. Kona imekuwa ndefu sana ile imefika, lakini mahesabu yanarusha tena, bado unatoka katika lango la Talent, unakwenda kuondosha kule Yusuf Nguya.
Shapiga mpira mrefu huku tena, cheza kule mlinda mlango Adam Costa anakamata pembeni kwa Moses Mido. Ishaikwa ndani nzuri sana ile, anakwenda kucheza mpira mlango unapita ule, unakwenda nje. Unacheza mpira bado. Watu wanakwenda kula zote, mwamuzi anasema kuna foul Frank Ivana. Wanaweka mpira mrefu sasa kule ndani, anakwenda kucheza bado Juma Said Nyoso kwenda kuondosha ngoma ile. Anakimbilia tena Atupele. Atupele unakwenda kupoteza mpira, unakwenda nje. Cheza mpira pale, cheza mlinda mlango anapangwa bado nafasi. Shuta maruhu anapoteza nafasi ya wazi. Kwenda kupoteza. Haya, anaondoka nayo sasa pembeni kule. Watafanya nini tena? Kauzu cross katika lango la Talent, kamata mlinda mlango Salem Ramadhan.
Refa kata kama na timu zenu tuambieni basi. Sisi tumalize mashindano tutoke.
Inawekwa tena bado. Cross inapita ile, cheza mlinda mlango anatoa nje, ni kona. Salem Ramadhan. Imewekwa tena ndani na gongwa kichwa, cheza mpira mlango Salem Ramadhan. Unarudishwa tena Kibopile. Oho, nafasi tena nyingine, kamata kule mlinda mlango. Da. Kaenda kuubutua ule mpira umekwenda nje, goal kick. Kashaiweka ndani mpira ule pale, mahesabu yamekwenda tofauti. Bado hujatoka na umewaiwa. Unarudishwa tena katika lango la Kauzu. Wameupoteza, wanapotezana tena wenyewe Talent. Cheza Juma Said Nyoso, unaondoshwa kwenye hatari. Bryson Hiza anaweka maji ndani huku Bryson kumtafuta Rashid Gumbo. Kina anakamata mlinda mlango Salem Ramadhan. Moses Mido anapita nayo, anaambiwa amekucheza foul. Kuna taharuki kidogo hapa. Kuna taharuki. Kadi nyekundu mwamuzi ameitoa. Akiwa anamwambia atoke kwenye bench. Wachezaji wenyewe wakiwa wanaambia viongozi wao tulieni, sisi ndio tunashughulika katika pitch. Kibopile kaweka maji ndani kule. Mpira mrefu kucheza mlinda mlango Salem Ramadhan. Shughuli imeanza tena sasa. Silvanus anaweka cross ndani, Dabi Zuberi. Amadi Kibopile anapita nayo sasa, kapigwa tena chenga nyingine ya pili, nafasi kwao Talent anapoteza nafasi ya wazi, mpira unakwenda nje. Kichwa inaingizwa Ramaman, kichwa kile kinakwenda kwa mlinda mlango Adam Cost. Anderson Chawala. Anderson kajipiga mtama mwenyewe kaenda chini. Kaingiza ndani nzuri sana, gongo kichwa, anajichanganya wenyewe, mpira hujatoka katika eneo la hatari. Anaupoteza Anderson Chawala. Anakwenda Kufanya jaribio Kauzu na kwa cross ndani ya juu, unagongwa kichwa kule, analeta hivyo na ndio kushotea kweli. Wanamtoa nje mchezaji yule wa Kauzu Madi Kibopile, mpira unakwenda moja kwa moja kwenye mikono ya Salum Ramadhan. Anapoteza mpira ule pale Anderson Chawala. Pembeni sasa Moses Mido kapiga mpira kwa Babatiza. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Alikwenda kupakata ule mpira. Alikaa pale nyuma ya mpira yuko Ramaman. Penalty kwa upande wa Talent. Anaweka kambani, wanasawazisha bao la kwanza Talent. Weka moja kambani nzuri sana ile. Anderson pita nayo, cross yake inakuwa ndefu sana, inapita gonga kichwa, mpira unakwenda nje. Kina mama nao wapo hapa shuhudia mtanange huo pale na Rama. Moses Mido yuko pale chini, kimbia nao kwa kweli. Naambia uelekezo ya Talent yuko chini pale Roshwa Rashid. Rashid Roshwa shawe kwa ndani, mpira mrefu unagongwa kichwa kule, anakwenda kuondosha kwenye hatari. Ha! Oho, nafasi, gokipa yupo, wanakosa nafasi Kauzu. Kona fupi imeanza, inaingizwa tena ndani, bado bundi katika lango la Talent, wanapoteza mpira, wanakwenda nje, kwenda nje ule mpira. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika katika uwanja wa Chuo cha Bandari, 1-1, timu zote mbili zikitoka namna hiyo. Lala salama, mashabiki wamejitokeza vya kutosha wakifuatilia. Anaonekana jezi nambari 8, mwamuzi akianzisha shughuli hiyo. Sasa bado uko nami Ulama Salum Kidedea kumalizia shughuli ya dakika hizi 45. Anajaribu kucheza tena tu Pellegrin. Anasema uelekezo, amekaa pale chini, cheza mpira anaondoshwa kwa sasa Frankie Yohana. Namna gani amekaa pale chini, amelala kabisa pale chini. Rosha kule Macho Saleh, Zuberi Dabi anakwenda sasa Atupele. Nafasi tena wanakwenda kucheza nafasi. Oho, Atupele wanakwenda kuondosha nafasi ya wazi, anapoteza. Kauzu. Gombo. Ahmad Kibopile. Inakuwa tena ndani, kamata kule Salum Ramadhan. Katikati sasa Rama Man. Rosha Yusuf Nguya. Piga fyongo mpira anakwenda kucheza Atupele. Atupele Green kaitambaliza sasa nzuri sana kwenye lango. Oho, ametoka Salum Ramadhan anakwenda kucheza kule mlinda mlango. Mamba. Sale Macho. Mwamuzi ameacha, anasema nyanyuka. Gombo anaweka ndani mpira unagongwa kichwa, unapita ule. Anauacha utoke nje Bryson Hiza. Rashid na jezi nambari 14 akiwa anaingia kwa sasa. Weka mpira ndani ule mrefu unagongwa kichwa. Nafasi kwa Kauzu, kamata mlinda mlango na punch. Salum Ramadhan unarudishwa kama ulivyo, mpira umekwenda nje. Piga mpira pale anakataliwa na mwamuzi anasema ni foul.
Kadi ya njano. Shapigwa mtu chenga, akarudisha tena. Oho. Hey, nzuri sana kwa kweli, anapigwa chenga Rama bado nafasi kwa Talent. Kanda kubutua mpira unakwenda nje. Mchezaji mmoja alifanya vitu kwa kweli pembeni huku. Electrical Talent Rashid Gumbo kona yake moja nzuri. Unagongwa kichwa, Yusuf Nguya anaondosha. Bryson Hiza anainyanyua nzuri sana kwenye lango la Talent, kama atamlinda mlango Salum Ramadhan. Yusuf piga mpira unakwenda nje. Atupele. Nzuri sana kashakiwa sasa. Kamata anakwenda kucheza, anapoteza. Oho! Bao la pili. Wanapachikwa bao la pili Talent Electrical. Wanafungwa bao rahisi kweli kweli. Kauzu anapata bao. Ali Mbwana ambaye ameingia kipindi cha pili. Ilikuwa ni kama dodo tu kwenye mbuyu. Hassan Chideka chifu wa Kauzu huyo hapo, akiwa leo amekuja na samaki wale. Chifu wa Kauzu, kadi ya njano kwenda kucheza sana Sale Macho. Dabi anaenda kwa Shamsuri, anakwenda nje mpira pale, goal kick. Cheza foul pale, shika paji lake la uso. Kituo cha polisi cha Ng'ombe hapa Fande Mohamed kwenda kucheza sasa. Atupele Green anainyanyua katika lango la kamata kule, mlinda mlango Salum Ramadhan. Shabiki ni wengi katika na huku Zuberi Dabi kaiweka ndefu sana. Atupele Green ametoka mlinda mlango huku sasa anaondosha kwenye hatari Salum Ramadhan. Rama Man kaitumbukiza ndani, kamata mlinda mlango Adam Costa. Cheka pembeni sasa, anapita kwa Bryson. Anaita cross, anapita mpira anakwenda nje, bado rudishwa kule na Zuberi Dabi. Atupele namba tano kwisha utea Kibo pile. Atupele yuko onside, kamata mlinda mlango Salum Ramadhan. Zuberi Dabi pasi yake kwa Bryson Hiza, Gumbo tena kaiweka Bryson Hiza, Bryson, Bryson, bao la tatu, yule yule Mbwana Ali anakwenda kufunga bao la tatu. Mbwana Ali, kazi nzuri sana mlinzi wa kulia Bryson Hiza, wanapachika bao la tatu Kauzu. Mbwana Ali anaweka kambani ule mpira anaokwamisha, zikiwa zimesalia dakika 3 ambazo zimeongezwa, wakiwa wako hoi kweli kweli, wameshika kiuno. Kashaiweka pembeni kule Moses kaiweka ndani mpira ule, wanajichanganya wenyewe sasa, nafasi inaweza kaa kwao, inarudishwa kama ilivyo. Juma Saidi Nyoso kwenda kutoa tena nje, kona nyingine inaingizwa tena ndani, kichwa kinagongwa, wanaotoa wenyewe nje, mpira unatoka nje. Haji Zege kila amechoka kweli kweli. Haya, kishika pembeni huko, bado wanacheza, wanaondoshwa. Naam, dakika 90 zinamalizika mchezo wa kundi H. Kauzu FC mabao matatu mazuri ambayo wanaondoka nayo dhidi ya wapinzani wao Talent, wanapoteza. Na kumbuka mchezo wa kwanza walikwenda sare na leo wanapata matokeo Kauzu FC